Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika kapu la habari. Mimi ni Hilal Seif Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. SMZ yaeleza kutambua mchango unaotolewa na kambi za matibabu na uchunguzi wa afya. Mtoto Ramini Ahmed aliyekuwa anatafutwa na wazazi wake akutwa akiwa amekufa ndani ya kisima cha maji. Katika habari za kimataifa, jeshi la Israeli limewaua Palestina zaidi ya 80 waliokuwa wakijaribu kupata msaada wa chakula katika ukanda wa Gaza. Na mkapu la habari linaanzia Zanzibar. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na kambi za matibabu na uchunguzi wa afya kwa kuwa zinaisaidia serikali kupunguza gharama za wagonjwa wanaohitaji kusafirishwa nje ya nchi kutibiwa. Taarifa zaidi na Rajab Shaban Matuga.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipofungua kambi ya matibabu ya kumbukumbu ya Ali Hassan Mwinyi Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Rais Dr. Mwinyi amewashukuru madaktari bingwa kutoka Kenya na Marekani kwa uamuzi wao wa kushirikiana na madaktari wazalendo kutoa huduma kwa wananchi, ikiwa ni sadaka ya kumwenzi Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi.
Nilikuwa nazungumza na Bwana Shakura hapa, ananiambia baada kama miezi 6 hivi hapa Zanzibar wataleta wataalamu wa kuja kufanya upasuaji wa moyo. Hilo ni jambo kubwa sana. Na kwa kweli katika hospitali yetu ya pale Lumumba sasa hivi inatengenezwa vyumba vya upasuaji wa magonjwa ya moyo. Vikishakamilika tukapata wataalamu kama anaosema Bwana Shakura hapa, bila shaka tutakuwa hatuna haja ya kupeleka wagonjwa nje ya nchi, watafanyiwa upasuaji wa moyo. Na kama mnavyotambua kuna madaktari kutoka Spain ambao wanafanya upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Kwa hiyo karibu mambo yote yatafanyika hapa hapa Zanzibar. Tunawashukuru sana wenzetu kwa misaada yao.
Akieleza mageuzi makubwa yanayofanywa na serikali kwenye sekta ya afya, amesema ni pamoja na kuimarisha majengo na miundombinu, kuongeza wataalamu wabobezi pamoja na kuimarisha maslahi yao.
Dira ya serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wetu. Lakini hawa walokuja safari hii wana lengo la kutoa huduma kama sadaka ya kumpelekea mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, na ndio maana tukaona ifanyike hapa ambapo mzee wetu amelazwa. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kwa kuamua kwa makusudi kuja kumwenzi mzee wetu na kufanya sadaka hii kubwa ya kutoa matibabu kwa wananchi wetu, hususan kina mama na watoto.
Waziri wa Afya Nassor Ahmed Mazrui amesema kumekuwa na mafanikio makubwa katika kuimarisha huduma za afya hapa nchini na kambi za aina hiyo zimekuwa msaada mkubwa kwa serikali katika kuwahudumia wananchi.
Naomba kwa dhati kabisa kuwashukuru taasisi ya The Late Ali Hassan Mwinyi Free Medical Camp pamoja na wahisani wengine wote na watendaji wa Wizara ya Afya kwa kuandaa na kuratibu kambi hii muhimu ya uchunguzi, kutoa matibabu na huduma za upasuaji inayofanyika Unguja na Pemba.
Kambi hizi matibabu zimeendelea kuisaidia serikali kupunguza mzigo wa kusafirisha wagonjwa nje ya nchi, lakini vile vile kuongezea ujuzi wataalamu wetu wa ndani.
Ikiwa hakutapatikana jamii ambayo kwamba ina afya bora, basi maendeleo hayapatikani. Ni maendeleo haswa sisi wa Kenya tunajivunia. Tulipokuwa twashuka na ndege, tukitembea barabarani kutoka airport, mheshimiwa, barabara zilikuwa zimenyoka, hakuna kudunda dunda. Tukathibitisha wazi kwamba tunaye rais ambao kwamba ajali wananchi wake.
Tukielekea mkoani Tabora kwa habari ya tanzia, mtoto Ramini Ahmed mwenye umri wa miaka 3 aliyekuwa anaishi na wazazi wake eneo la Malabi, kata Mpela, mkoani Tabora, amepatikana akiwa amefariki dunia katika kisima kilichopo nyumba waliokuwa wakiishi. Awali familia ya mtoto huyo ilisambaza taarifa kwenye mitandao ya kijamii ikitangaza kumzawadia shilingi milioni 10 yoyote mwenye taarifa alipo mtoto wao. Hapa ni taarifa zaidi na Saidi Kapalila.
Taarifa ya tukio hili imetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Abwao, wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani hapa.
Mtoto Ramini Saibad, huyu ana umri wa miaka 3, kabila Mburushi, ni mwanafunzi wa shule ya Mother Care iliyopo Malabi akiwa katika darasa la awali. Aligundulika akiwa amefariki dunia baada ya kuonekana akielea juu ya maji katika kisima ambacho kipo nyumbani kwao. Ni kwamba tarehe 18 majira saa 2 usiku, mama mtoto akiwa nyumbani pamoja na mtoto wake nje ya nyumba yao na watoto wengine, marehemu alikuwa akicheza na katika kokoto ambazo ziko jirani na kisima hicho cha maji. Mama alimwangalia mtoto wake na kumuona, na juhudi za kumtafuta aliripoti kituo cha polisi na kutoa taarifa, ambapo jitihada zilifanyika za polisi pamoja na familia kuendelea kumtafuta, na ilipofika tarehe 20 mwezi wa 7 aligundulika akiwa anaelea juu ya maji ya kisima baada ya jirani yao aitwaye Agnes Mageni Njige kwenda kuchota maji katika kisima hicho. Chanzo cha kifo ni marehemu kucheza karibu na kisima cha maji.
Aidha, Kamanda Abwao ametoa wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanakuwa walinzi wa watoto wao ili kuepukana na matukio kama haya.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linatoa wito kwa wazazi kuendelea kuchukua tahadhari kwa watoto wao hususan kwenye maeneo hatarishi yakiwemo visima vya maji.
Tukio hili kwa kweli limetusikitisha sana kama wazazi wa Tabora, lakini kama wazazi wa Tanzania limetusikitisha sana. Unapokuwa umejifungua mwanao vizuri, unatamani akue vizuri, je umuone na baadaye wewe mtu mzima uweze kusema naye kiukubwa, lakini mwisho wa siku ndoto zinaishia katikati. Lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, hatuna namna tu kusema alhamdulillah. Lakini kikubwa sisi wazazi na walezi wenzangu na jamii kwa ujumla Tabora na maeneo mengine, tujitahidi kuwa makini kuwalinda watoto wetu. Usipuuze kufungua kisima ukasema ngoja nichote trip moja nikirudia ya pili ndio nitafunga. Ukitaka mara zote wewe funika kisima. Tuwe makini waangalifu, kwa sababu pia mtoto anahitaji kusomewa kila kitu, bado hajitambui. Miaka 3 amekuwa ni kweli, lakini sio wa kujitambua katika kila kitu, kuchukua tahadhari.
Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Tabora, mimi ni Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Mkoani Mwanza, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inataraji kuanza kutoa mafunzo kwa watendaji na wasimamizi wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba 2025 kwa ngazi ya mkoa, jimbo na kata katika mikoa ya Mwanza na Mara ili kuwajengea uwezo kuhusu sheria, mchakato na taratibu za uchaguzi. Akizungumza na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, jaji wa Mahakama Kuu Hasina Omar, amesema mafunzo hayo yanatolewa baada ya uteuzi wa wasimamizi hao kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 12 kanuni ndogo ya kwanza za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025.
Na mafunzo haya yanahusisha sheria na mchakato pamoja na taratibu za uchaguzi kwa watendaji wote hawa kwa ngazi ya mkoa na waratibu wa vyuo vya mafunzo, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo. Lakini pia maafisa uchaguzi wanaambatana nao pamoja na wakuu wa kitengo cha ununuzi au maafisa ununuzi. Na lengo ni kuwajengea uwezo na uelewa wa kusimamia shughuli za uchaguzi.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema mkoa unajiandaa na uchaguzi huo kwa yale yanayohusu serikali ya mkoa.
Kwa hiyo sisi tutaendelea kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Mwanza kama ambavyo walijiandikisha, walijitokeza kujiandikisha na kuboresha taarifa zao. Tunao wajibu pia wa kutengeneza hamasa mbalimbali kuwafanya waelewe kinachoendelea, lakini pili wajitokeze kutumia haki yao ya kikatiba ya kwenda kupiga kura itakapofika Oktoba kwa tarehe ambazo zitatajwa. Kwa hiyo hilo ni wajibu wetu,
Aidha, Mtanda amehakikishia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ushirikiano wa kutosha iweze kufanya kazi na kutimiza wajibu wake ili kuwa na uchaguzi wa uhuru na haki.
ni kuhakikisha kwamba proses ya uchaguzi inakuwa salama. Maana tunafahamu sasa hivi tumemaliza uandikishaji, tutakuja swala la kutangazwa kwa tarehe, tutakuja swala la wananchi kujitokeza kwenye siku hiyo, lakini pia hata kuna vifaa vya uchaguzi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba usalama wa vifaa vya uchaguzi unakuwa ni mkubwa, lakini pili, usalama wa maafisa wa tume pia ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba wanalindwa. Lakini tatu, usalama wa wananchi wenyewe wanaoenda kujitokeza kupiga kura ni wajibu wa serikali, na sisi hapa mkoani Mwanza wajibu huo tutautimiza kikamilifu.
Kwingineko, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika mkoa wa Katavi imewajengea uwezo viongozi wa dini mkoani humo katika kukabiliana na vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais unaotaraji kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
Akizungumza katika warsha ya kuwajengea uelewa viongozi hao wa dini, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Stuart Kiondo amesema kupitia ushawishi mkubwa walionao viongozi hao kwa jamii, wanapaswa kutumia sauti zao kuhimiza maadili mema na kukemea vitendo vya rushwa.
Tunapaswa kubadilika kutoka katika kuiona rushwa kama jambo la kawaida na tuanze kuiona rushwa kama janga lililotuvamia na lipo tayari ndani ya jamii yetu, likiwa na madhara ya kutuletea umaskini katika nchi yetu. Hivyo naomba tusaidiane kuwaelimisha wananchi kwamba wao thamani yao kwa miaka 5 sio shilingi 5,000. Tujiulize, je, thamani yako ni doti ya kanga? Thamani yako ni kitenge? Kwa hiyo tusaidiane kuwaelimisha wananchi ambao tunawaongoza. Tuwaeleze wazi bila kuficha kuwa tunajidhalilisha na tusikubali kushawishi wala kupokea rushwa.
Kaimu katibu tawala mkoa wa Katavi Florence Christant akitoa neno katika warsha hiyo amewataka viongozi hao wa dini kutokuwa na muhali na mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa kwa kutambua kuwa kutoa na kupokea rushwa vyote ni kosa kisheria.
Na wenzetu kutoka TAKUKURU wanatuambia anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote wanafanya nini? Wanafanya makosa. Hakuna aliye salama. Huwezi kusema sasa nipo mwenyewe, sasa mimi ningefanyaje? Ulitakiwa kukataa, na baada ya kukataa unatakiwa umripotie wapi? TAKUKURU. Niwapongeze wenzetu TAKUKURU, wameandaa kitu kizuri. Hebu tuungane na TAKUKURU, tuingie vitani kupambana na tatizo hili.
Kwa upande wao viongozi hao wa dini akiwemo Sheikh wa mkoa wa Katavi Sheikh Mashaka Kakulukulu wamepongeza hatua ya TAKUKURU kuamua kuwajengea uelewa, akisisitiza kuwa mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu la kila mmoja na si kwa serikali pekee.
Kwa sababu anapopatikana kiongozi anayetokana na rushwa, madhara sio kwa yeye peke yake, madhara ni kwa watu wote, kwa sababu ile miaka 5 atakayokaa katika uongozi lazima ahakikishe analipia fidia ya kila alichokitoa.
Sisi viongozi wa dini tuna nafasi pana. Kwa mafunzo haya mimi ninapokea kwa moyo wa shukrani kwamba hawa watu wamekuja kwa muda mwafaka, pamoja na kwamba tumekuwa nao, lakini wanapotukumbusha tena na tena, na sisi tunapata ule moyo wa kuendelea kuambia wengine madhara ya rushwa.
Na katika kusogeza utoaji wa huduma za afya karibu na wananchi, serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Chuno, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara. Zuberi Mgaya ana taarifa zaidi.
Akieleza majengo yatakayojengwa kwa kiasi hicho cha shilingi milioni 600, mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange amesema matarajio ni kukamilika kwa kituo hicho cha afya baada ya miezi 4.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetuingizia fedha kiasi cha shilingi milioni 666 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 7 ya kituo cha afya. Majengo haya, tuna jengo la OPD, tuna jengo la mama na mtoto, tuna jengo la theater, lakini pia tuna jengo la maabara na tuna jengo la pharmacy. Hayo ndo majengo ambayo yanatakiwa kukamilika kwenye kituo chetu cha afya, na tunategemea ujenzi utakapoanza basi tuweze tukamilisha ndani ya miezi 4.5, kwa maana tunaangalia na thamani ya fedha, tunaangalia na ubora wa majengo.
Katika kuunga mkono ujenzi huo, wananchi wamejitokeza katika msalagambo au mkumi kama watu wengi wa kusini wanavyoita, wa uchimbaji wa msingi wa majengo hayo, ambapo mkuu wa wilaya ya Mtwara Abdallah Ulega ameeleza matumaini yake kituo hicho kukamilika ndani ya muda huo wa miezi 4.
Wananchi wa Chuno walikuwa tayari majengo haya tunayo, lakini alikuwa yatoshelezi. Ili kuweza kuimarisha na kuboresha huduma za afya kwa wananchi wa maeneo haya, majengo haya ambayo tumeambiwa yanajengwa ili kituo kiweze kukamilika kabisa. Mheshimiwa Rais anatupenda na ametuletea fedha hizo, na nashukuru sana mkurugenzi amesema hapa ndani ya miezi 4 atakuwa amekwisha kamilisha ujenzi huu. Kwa hiyo huu mwezi wa 7 tunaamini kabisa, wa 8, wa 9, wa 10, mwezi wa 11, wakati tayari Mheshimiwa Rais anakuwa amekwisha apishwa, nasi hapa tutakuwa tayari tunapata huduma.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, hasa wakina mama waliojitokeza kuchimba msingi kuanza kwa ujenzi wa kituo hicho cha afya, wameeleza faraja yao kuona serikali inasogezea huduma za matibabu.
Mwanamke ni mtu ambaye anapata changamoto sana kipindi cha ujauzito na kipindi cha kulea. Kwa hiyo sasa hivi tunafurahi kwa sababu kituo cha afya kiko karibu hapa. Mama mjamzito atakuwa ni haraka sana kuwahi kwenye kituo cha afya kuliko kipindi kile lazima tuite gari imchukue hapa kwenye kituo zahanati yetu impeleke hospitali kubwa ya Ligula. Lakini sasa hivi tunashukuru hata wenyewe tunaweza tukafuatana tukaenda kituo kwa sababu kiko karibu.
Sasa naomba tuzae, tuache majira, hospitali iko karibu. Sisi tunakwisha, tunataka wengine chipukizi waje wawe marais, mawaziri, mabalozi.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mtwara ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Takriban watu 19 wamefariki dunia na wengine 164 kujeruhiwa baada ya ndege ya mafunzo ya jeshi la anga ya Bangladesh kuanguka katika eneo la shule katika mji mkuu wa Dhaka. Picha kutoka shule ya msingi Milestone iliyopo katika kitongoji cha kaskazini cha Uttara zinaonyesha moto mkubwa na moshi kufuka baada ya ndege hiyo kugonga jengo la ghorofa mbili. Vikosi vya kijeshi vilisema kwenye taarifa yake kupitia mtandao wa Facebook kwamba ndege ya F7 ilipata hitilafu ya kiufundi baada ya kupaa kwa ajili ya mazoezi. Aidha, wamesema kuwa rubani alikuwa miongoni mwa waliofariki katika ajali hiyo pamoja na watu wengine. Kwa mujibu wa daktari katika taasisi ya kitaifa ya upasuaji, zaidi ya watu 50 wakiwemo watoto na watu wazima walipelekwa hospitalini wakiwa na majeraha ya moto. Kwingineko ni jeshi la Israel limewaua zaidi ya Wapalestina 80 waliokuwa wakingojea msafara wa magari ya Umoja wa Mataifa wakijaribu kupata msaada wa chakula katika ukanda wa Gaza, huku Israel ikisema kulikuwa na kitishio cha usalama. Kupitia mtandao wa X, shirika la mpango wa chakula duniani WFP iliandika kwamba idadi kubwa ya watu wenye njaa waliuawa siku ya Jumapili, muda mfupi baada ya magari 25 ya shirika hilo kuvuka mpaka wa Zikim na kuingia Gaza. Wakati msafara huo unawasili, watu waliokuwa wameuzunguka walishambuliwa na vifaru, wadunguaji na aina nyingine za silaha, ambapo idadi ya watu isiyojulikana waliuawa na kujeruhiwa. Wizara ya Afya ya Gaza imesema watu waliouawa ni 80 na wengine 60 walijeruhiwa katika tukio hilo ambalo si mwanzo kutokea, huku WFP ikisema kwamba watu hao walikuwa wanajaribu tu kukifikia chakula cha kuzilisha familia zao ilhali wakiwa kwenye ukingo wa kufa kwa njaa. Jeshi la Israel lilidai vikosi vyake vilirusha risasi za tahadhari kutokana na kile lilichokiita kitishio cha ghafla, ambapo jeshi hilo lilieleza wasiwasi wake juu ya idadi ya watu waliouawa na kujeruhiwa, ingawa ilidai kuyachunguza mazingira ya tukio lenyewe. Na tukitamatisha habari za kimataifa, nchi ya China imetangaza kuanza ujenzi wa bwawa kubwa zaidi duniani wa umeme litakayosaidia ongezeko kubwa la nishati ya umeme duniani, huku wasiwasi ukiongezeka juu ya usambazaji wa maji katika bwawa hilo. Bwawa hilo litakalokuwa na vituo vitano vya kufua umeme litazalisha kilowati bilioni 300 za umeme kila mwaka, sawa na kiasi cha umeme kilichotumiwa na nchi yote ya Uingereza yote mwaka jana. India na Bangladesh tayari zimeibua wasiwasi juu ya uwezekano wa athari kubwa za bwawa hilo kwa kuwa mamilioni ya watu chini ya mto, huku NGOs zikionya juu ya hatari kwa mazingira. Beijing imesema bwawa hilo litasaidia kukidhi mahitaji ya nishati huku Tibet na maeneo mengine ya China bila kuleta athari kubwa kwenye usambazaji wa maji ya mto au mazingira. Mchakato huo wa kuzalisha umeme kutoka katika bwawa hilo unatarajiwa kuanza mapema iwezekanavyo na kutarajiwa kuanza kufanya kazi wakati fulani katika miaka 2030. Nchi ya China imekuwa na viwanda vingi ambavyo huzalisha bidhaa mbalimbali na kusambaza maeneo mengi duniani, hivyo kupelekea haja ya kuongeza uzalishaji wa nishati ya umeme ili kukidhi mahitaji ya viwanda nchini humo. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. SMZ yaeleza kutambua mchango unaotolewa na kambi za matibabu na uchunguzi wa afya. Mtoto Ramini Ahmed aliyekuwa anatafutwa na wazazi wake akutwa akiwa amekufa ndani ya kisima cha maji. Katika habari za kimataifa, jeshi la Israeli limewaua Palestina zaidi ya 80 waliokuwa wakijaribu kupata msaada wa chakula katika ukanda wa Gaza. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi ni Hilal Seif Riyami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya.
Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.